Habari za kitaifa. Uingereza imetoa msaada wa dola za Marekani milioni 450 sawa na takriban shilingi trilioni 1 za Tanzania kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini.
Waziri wa nchi anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa na masuala ya Afrika katika ofisi ya mambo ya nje na Jumuiya ya Madola ya Uingereza, Rory Stewart, amesema nchi yake imefurahishwa na sera za serikali ya Rais Dr. John Magufuli katika kutatua kero za wananchi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Paul Alphonse.
Msaada huo umetangazwa na waziri wa nchi anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa na masuala ya Afrika katika ofisi ya mambo ya nje na Jumuiya ya Madola ya Uingereza, Rory Stewart, muda mfupi baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Stewart amesema fedha hizo zitaelekezwa katika kuinua ubora wa elimu na kuongeza idadi ya watoto wanaopata elimu, kuimarisha miundombinu hasa barabara na bandari, kuinua kilimo cha kibiashara na viwanda vya pamba na nyama.
We are honored to announce $450 million worth.
Nasikia heshima kubwa kutangaza kiasi cha dola milioni 450 msaada kwa Tanzania. Tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mheshimiwa Rais na ameweka kipaumbele vyake katika kupambana na rushwa. Pia ameweka mkazo suala la elimu katika kuwapa fursa watoto wengi kupata elimu. Tumezungumzia masuala ya afya, miundombinu na mahusiano yenye faida kwa kila pande katika uwekezaji.
And the importance of getting the right kind of investment, win-win.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Stewart kwa kuja nchini na amemwomba ampelekee shukrani zake kwa Malkia Elizabeth wa Pili na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May kwa msaada huo.
Lakini kikubwa ni kwamba sasa Watanzania waelewe katika hatua tunazozichukua hizi zinaweza zikawa zinawaumiza umiza wachache, lakini impact yake ni kubwa, faida yake ni kubwa. Hakuna nchi yoyote duniani inaweza ikapeleka fedha zake kwa nchi ambayo imejaa rushwa, haipo, kwa sababu hizi dola milioni 450 ambazo ni almost trilioni 1 huwezi ukazitoa, zinatoka kwenye taxpayers, wamelipa kodi Waingereza, ni kodi yao, wameamua hii kodi waipeleke free kwenye nchi ya Tanzania. Ni kitu kikubwa sana. Lakini unapopeleka kitu free mahali fulani, ni lazima uwe na uhakika kwamba hizo fedha zitatumika vizuri. Na ndio maana tunawaomba Watanzania waendelee kutuunga mkono katika swala hili la kupambana na rushwa.
Aidha, Rais Magufuli amesema Uingereza ndiyo nchi inayoongoza kwa uwekezaji hapa nchini na amemhakikishia Stewart kuwa Tanzania inatambua mchango mkubwa wa nchi hiyo katika maendeleo ya Tanzania. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na balozi wa Uingereza hapa nchini Mheshimiwa Sarah Cook, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki Dr. Augustine Mahiga, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James. Paul Alphonse, TBC.